Sisi kata ya Tambukareli kwa ujumla na wananchi wote kwa ujumla tumeamua kuadhimisha maadhimisho haya kwa kupanda miti, kufanya usafi kwenye ofisi ya mtendaji tunapotarajia kujenga. Tumepanda miti hii kwa sababu hili eneo letu la shule ya Mabatini limeshakuwa kama kisiwa vile cha kuvamiwa. Eneo hili lilivamiwa, lakini kwa bahati nzuri tumerejesha viwanja 13 ambavyo tumefutisha bado viwili, na malengo makubwa, hawa watu wenye pesa walivamia eneo hili kwa ajili ya biashara zao mbalimbali za kiuchumi, lakini tukasema wao hawawezi kushindana na wananchi au serikali. Tumeamua kupanda miti hii kwenye mipaka hii. Kwanza kabisa itatusaidia kuendelea kulilinda eneo hili, lakini pili ni kupata hewa nzuri watoto wetu ili waweze kusoma vizuri wakiwa madarasani. Tatu, kupata kimvuli kizuri. Lakini tumesema hivyo hivyo ulinzi wa kupanda miti bado haitoshi. Sisi kama ODC tumeshaona huwa tukipanda miti tunaondoka. Safari hii tumejipangia kila wiki tutakuwa tunazunguka kwenye eneo hili la shule ili basi kuona wapi ambapo pamevamiwa, wapi ambapo pako salama, ili kuendelea kulilinda eneo letu. Kwa hiyo tumepanga kila wiki ODC tutazunguka kwenye viwanja hivi vya shule kwa ajili ya kulinda eneo hili. Wananchi, kama nilivyoongea, tumeongea na wananchi wote hapa, kila mmoja awe mlinzi wa eneo hili, walimu, wanafunzi pamoja na wananchi wenyewe. Watakapoona mtu yoyote anavamia eneo hili, basi watoe taarifa mapema ili basi yule mtu tuweze kumshughulikia haraka, kwa sababu mtu mmoja au tajiri mmoja au wawili hawawezi kushindana na serikali. Madhumuni na malengo makubwa, basi wakazi wa kata ya Tambukareli, wananchi wote kwa ujumla waweze kunufaika na hili eneo. Tutakuwa na taasisi ya shule, lakini tunatarajia kujenga zahanati kwa ajili ya huduma za kijamii.
Kubwa ni kufanya usafi katika eneo hili, kupanda miti kwa maana ya kuendeleza kampeni ya kutunza mazingira. Kwa hiyo leo maadhimisho yetu ya miaka 60 ya uhuru, tunafanya shughuli za kusafisha maeneo yetu haya ya Tambukareli ili tu kuenzi uhuru wetu.
Napenda tu kuwahusia wananchi wetu katika kata yetu ya Tambukareli, zoezi hili tulilolifanya leo la kupanda miti katika kata yetu, basi tujitahidi kuitunza, kuiangalia ili tuendelee kudumisha muungano wetu na uhuru wetu. Pia napenda kuwahusia wananchi wa kata ya Tambukareli na kuwaomba waendeleze kudumisha umoja huu tuliouonesha leo, mshikamano. Pia tuendelee kusafisha mazingira yetu kaya kwa kaya. Zoezi ndo limeanza leo. Leo tumeanzia hapa ofisi ya mtendaji wa kata na shule ya msingi Mabatini. Tumefanya zoezi la kupanda miti, tumepanga matofali katika ofisi ya kata ya mtendaji wa Tambukareli. Hivyo kesho pia tutakuwa na zoezi la kupita kaya kwa kaya kuangalia hali ya usafi inavyoendelea na kuendelea kuwahimiza wananchi wetu wa kata ya Tambukareli kuendelea kutunza mazingira yao kwa ajili ya afya yao na maendeleo ya kata yetu.
Nashukuru kufikisha miaka yetu 60 ya uhuru, na ndio maana nimeamua kukumbushia hata kuvaa kitenge cha uhuru kuendeleza kuonekana uhuru wetu. Tunashukuru sana na tumefurahishwa sana na kitendo cha kwenda tunapanda miti, na ninawaomba wananchi wote, wake kwa waume, hata sisi wazee tuendelee kushiriki kuifanya Tabora yetu iwe ya kijani, na tutunze mazingira yetu na miti yetu tuiangalie bila watoto kuifanyia uhalifu au mifugo.